Karibuni ndugu zangu katika tafakari ya neno la Mungu, neno fupi, ikiwa leo ni siku ya Oktava ya kuzaliwa Bwana. Karibuni katika kipindi hiki cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Masomo ya leo, somo la kwanza inatoka Injili barua ya kwanza ya Yohane kwa watu wote sura ya 2 aya ya 3 hadi ya 11, huku somo la Injili ni Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 22 hadi ya 35. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda na Yesu hata Yerusalemu, wakamweka kwa Bwana. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba wa mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda mawili ya njiwa. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristu wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, na kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwanga wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa. Naye mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Neno la Bwana. Nawalika ndugu zangu tutafakari juu ya kutakasika na kuwa sadaka kwa Mungu. Maana ya kutakasika ni kutolewa katika hali ya uchafu na kufanywa mtu safi asiye na doa. Kwa maneno mengine, kutakasika ni kutengwa kwa kuondolewa dhambi au najisi na kufanywa mtakatifu au mtoto wa Mungu. Asili au chimbuko la kutakaswa kwa Wayahudi. Madhehebu ya kutakaswa watu au vitu ambavyo ni najisi katika sheria ya Kiyahudi, asili yake ni Mungu mwenyewe. Baada ya wana wa Israeli kutolewa utumwani Misri kwa pigo la 10 la kuuawa wazaliwa wa kwanza wa watu, wanyama na viumbe vingine, Mungu alimwambia Musa awaambie Waisraeli wamtakasie wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo la mama zao. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 13 aya ya 11 hadi ya 13. Tangu wakati huo ikawa sheria na desturi yao. Mambo yaliyomtia mtu najisi kwa mila za Kiyahudi ni kama ifuatavyo: kula nyama mbichi au nyama yoyote ya mnyama aliyeuawa, kula bila kunawa mikono, ugonjwa wa ukoma, mama kujifungua au kufanya kazi siku ya Sabato na kadhalika. Tendo la kutakasa watu au vitu lilihitaji mambo yafuatayo: Kwanza, awepo kuhani; pili, liwepo hekalu; tatu, iwepo sadaka ya mwana kondoo wa mwaka mmoja au makinda mawili ya njiwa kwa mtu asiye na uwezo. Kutakasika kwa Maria na mtoto Yesu. Sheria ya Kiyahudi ilimtaka mwanamke aliyejifungua mtoto wa kiume asiingie hekaluni wala asishike sadaka za matoleo kwa muda wa siku 40. Maana mama alitazamwa kuwa najisi na mchafu. Hivyo ndivyo pia Ilivyofanyika kwa familia ya Maria na Yosefu. Zilipotimia siku za kutakasika kwao, walienda hekaluni na wakamweka mtoto kwa Bwana. Kisha wakatoa sadaka zao, na tangu hapo mtoto akaendelea kukua katika hekima na kimo. Ndugu zangu wazazi, leo tunaalikwa kuiga mfano wa malezi bora ya watoto katika familia takatifu ya Maria na Yosefu iliyomlea mtoto Yesu katika mila za Kiyahudi. Leo hii wazazi hatuna muda wa kukaa, kusali, kucheza na watoto wetu pamoja. Wadada wa kazi ndio tumewapa majukumu ya kuwalea watoto wetu. Hii ni hatari kubwa, maana watoto wanakuwa bila misingi yoyote ya kidini, kimila na kijamii. Ndugu zangu katika Kristo, kwa maji ya ubatizo tumetakaswa na kufanywa kuwa watoto wa Mungu. Katika ubatizo tunafanana na Kristo kwa kufanywa watu wa haki na wacha Mungu, watu wenye kutarajia faraja ya mbinguni. Furaha ya mbinguni tunayoitarajia inadai kwanza utayari wa kulipokea neno la Mungu kama Simeoni alivyompokea mtoto wa Yesu. Pili, kupokea sakramenti hasa ya kitubio ili kuendelea kuwa watakaswa daima. Kutoa sadaka na karimu mbalimbali za kanisa bila manunguniko wala kukwepa. Kutoa sadaka pia za watoto wetu ili waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu. Katika kutimiza haya tunaalikwa pia kuendelea kumshukuru Mungu daima kama Simeoni tukisema, sasa Bwana umetimiza ahadi yako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateri Simon John Mgabe wa Jimbo Katoliki la Geita.